Mtu anafanya mambo yasiyofaa, nasema yule amepungukiwa na akili au hana akili. Lakini anapofanya mambo yanayofaa tunasema yule ana akili. Sasa akili ni miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mwanadamu. Kwa neema hii ya akili, mwanadamu anaweza kupambanua zuri na baya, hili zuri na hili baya, tofauti na mnyama. Yeye mnyama hajui kwamba hili zuri na hili baya. Sasa mwanadamu anapoanza kutumia hii neema ya akili kama inavyotakiwa, akafanya mambo ambayo yanalingana na yule kiumbe asiyekuwa na akili, basi mwanadamu huyu anakuwa amepotea zaidi kuliko hata mnyama mwenyewe, kwa sababu mnyama hajapewa kitu kinachoitwa akili, lakini mwanadamu amepewa akili, akaacha kutumia akili yake akafanya mambo sawa sawa na yule kiumbe mwenzake ambaye hana akili. Ndugu zangu, ndani ya Qur'ani neno akili limetajwa katika maeneo mbalimbali. Sawa sawa tutakuwa ni msamiati wa aqala au yaqilu, na wakati mwingine imekuja yatafakaru. Yote hii ina maana ya matumizi ya akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na walaumu Wayahudi akisema, ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Na ndio tunaambiwa sisi, ataamuruna an-nasa bilbirri, hivi mnawaamrisha watu kufanya wema. Ataamuruna an-nasa bilbirri, hivi mnawaamrisha watu kufanya wema. Wa tansawna anfusakum, na mnasahau nafsi zenu, kwa maana ya kwamba nyinyi wenyewe hamfanyi huo wema ambao mnawaamrisha watu wengine kuufanya. Wa antum tatluna alkitaba, na hali ya kuwa nyinyi mnasoma Taurati. Ndani ya Taurati kuna awamir na nawahi, kuna maamrisho na makatazo. Sasa nyinyi kazi yenu ni kuamrisha watu kufanya wema, lakini nyinyi huo wema hamfanyi. Akasema afala taqilun, hivi hamtumii akili? Hamyazingatii, hamyatii akilini haya mnayoambiwa? Afala taqilun. Hapa imetumiwa msamiati wa taqilun. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kule katika sura Yasin, waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun, na yule ambaye tumempa umri mrefu, nunakisuhu fil khalqi, tutamrudisha nyuma katika umbile lake. Ulipokuwa mdogo ulikuwa huna nguvu, ulipokuwa kijana ukawa na nguvu, ukawa na uwezo wa kunyanyua vitu vizito, akili yako ilikuwa na uwezo wa kuzingatia mambo. Lakini kwa kuwa umepewa umri mrefu, pengine miaka 80, 90, Mwenyezi Mungu anakunyang'anya ile nguvu aliyekupa wakati wa ujana, unakuwa huna nguvu tena, unakuwa huna uwezo wa kuzingatia mambo kama ulivyokuwa mtoto mdogo. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq.
Muona mtu mzima wa miaka 90, 100, pengine babako anakwambia mwanangu, leo nahitaji pipi. Usimwambie baba hayo mambo ya kitoto. Waman nu'ammirhu nunakisu fil khalqi, ile akili yake ndio inamwambia sasa, hebu agiza pipi kwa mwanao. Ndugu zangu, ndio mwisho akasema afala taqilun, hivi Allah, hivi nyinyi haya mnayoambiwa hamjui kwamba kama Allah amemfanya mtu ambaye amempa umri mrefu akawa hana nguvu tena, baada ya kuwa alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo wa kuzingatia mambo, akawa hazingatii tena. Ameatia akilini haya kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwabadilisha nyie mkawa wanyama, mkawa nguruwe na manyani. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo huo. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kutofautiana kwa usiku na mchana, la ayatin liulil albab, kuna alama nyingi ambazo zinaonyesha kwamba Allah ana uwezo, lakini kwa nani? Liulil albab, kwa wenye akili safi, kwa wenye akili safi. Kina nani hao? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, ambao wanamtaja Allah hali ya kuwa wamesimama, wa qu'udan, na hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, na hali ya kuwa wamelala kwa mbavu zao, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na wanatafakari juu ya uumbaji wa mbingu na ardhi. Tafakur ndio akili, kwa sababu asiyekuwa na akili hawezi kufikiri. Mnyama hafikiri, wewe mwanadamu kwa umepewa akili unafikiri. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardhi, wakishafikiri juu ya uumbaji wa mbingu na ardhi, wanasema hivi, rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wetu, hukuumba hivi kimchezo mchezo hivi viumbe mbingu, ardhi na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, tumeumbiwa sisi wanadamu. Hivi vimeumbwa ili vipate kutumikia sisi, na sisi wanadamu na majini tumeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama wewe mwanadamu au Muislamu unakiri kwamba rabbana ma khalaqta hadha batila, unatakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Unatakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomwabudu Allah unatekeleza lile lengo la kuletwa kwako hapa ulimwenguni. Sasa katika wanadamu kuna wale ambao yani tunavitumia vile.
Ambavyo Allah ametuumbia tunavitumia, lakini lengo la kuletwa kwetu hapa ulimwenguni hatulitimizi, ambayo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Vyake Allah tunavitumia, lakini amri zake hatutekelezi. Sasa kama hutaki kumwabudu Allah na pia vyake usivitumie, huu ndio usawa. Lakini yeye kumwabudu, lakini vyake unavitumia, si sahihi. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ndugu zangu, mazungumzo yangu ya leo hayatakuwa marefu, lakini tunazungumzia nafasi ya akili katika Uislamu. Akili neema, na ndio maana Uislamu umeweka adhabu kwa yule ambaye anaharibu hii neema ya akili. Yeyote katika Uislamu ikithibiti kwamba ameharibu akili yake kwa ulevi, atapata adhabu. Adhabu gani anapata? Anakwenda jela
Pigwa bakora
bakora ngapi?
40.
Bakora 40. Sio za kitoto, eh? Bakora 40 za nguvu. Sasa bakora 40 sio mchezo. Sasa mpaka Uislamu umeweka adhabu ya mlevi, mtu ambaye anaharibu neema ya akili, kwa sababu unapoharibu akili mambo mengi yanaharibika. Hebu chukulia kwa mfano, Allah aepushe mbali, katika nchi nzima mkoani kuna walevi watupu, nchi haiwezi kwenda, nchi haiwezi kwenda. Siku moja nilikuwa naangalia kipindi fulani ITV, nimesahau jina lake, lakini walikuwa wanazungumzia nini, unywaji wa pombe. Wenyewe wanasema kwamba unywaji wa pombe kupita kiasi unadhuru afya. Sasa kuna mtu mmoja kutoka mikoani huko akasema, sasa kama unywaji wa pombe unadhuru afya za watu, kwa nini serikali haifungi viwanda? Na mtu mmoja akajibu kwa kusema kwamba serikali haiwezi kuvunja nini kufunga viwanda kwa sababu serikali inachukua kodi, inapata kodi kutoka kwenye pombe. Kwa hiyo serikali haiwezi kufunga viwanda. Kwa hiyo watu kama wanadhurika na wadhurike tu, lakini haiwezi kufunga viwanda. Sasa inatakiwa kwa huyu mwanadamu, kwa kuwa yeye Allah amempa akili, anatakiwa aitumie vyema akili yake. Ishaambiwa kwamba unywaji pombe kupita kiasi. Sasa yule ambaye anakunywa pombe kupita kiasi hakukurupuka tu akanywa pombe kupita kiasi, alianza kidogo kidogo, alafu baadaye akazoea. Sijajua hii unywaji wa pombe kupita kiasi ni chupa ngapi, kama ni bia. Yaani mtu ili aonekane kwamba amekunywa pombe kupita kiasi anywe chupa ngapi? Sijui, labda tunanisaidia chupa ngapi? Nishawahi kuwauliza walevi siku moja, ili mtu yaonekane kwamba kanywa pombe kupita kiasi anywe chupa ngapi? Kwa sababu ukisema chupa 10, kuna mwingine akinywa chupa 10 kama amekunywa moja, kichwa chake wala hakishtuki. Tunazungumzia nafasi ya akili katika Uislamu. Ndugu zangu, khatibu wetu hapa ametukumbusha jambo kwamba tunapofanya mambo tunatakiwa kwanza tuangalie mwisho. Mwisho wa ile jambo ambalo unakusudia kulifanya ukoje? Na ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo lolote basi kwanza zingatia mwisho wa jambo lile utakuwaje. Jambo lolote lile ukitaka kulifanya, zingatia kwanza mwisho, utakuwaje mwisho wa hili jambo. Fa in kana khairan fa, ukiwa mwisho wa jambo lile kuna khairi, basi lifanye. Wa in kana sharran.
Liache. Kwa hiyo natakiwa mambo mengi tunayoyafanya, kabla ya kufanya mambo hayo natakiwa kwanza tujiulize mwisho wa mambo haya itakuwaje. Ndugu zangu, bila shaka mmekuwa mkifuatilia vyombo vya habari. Kuna maandamano ambayo yameandaliwa na chama fulani tarehe 23 mwezi huu wa 9. Qur'an ndio katiba yetu na pia mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio katiba yetu. Tunatakiwa Qur'ani tuishi nayo, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuishi nayo. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata. Ndugu zangu, huko nyuma Waislamu na wasiokuwa Waislamu washapata madhara makubwa kwa sababu ya maandamano. Maandamano, kuna baadhi ya nchi walifanikiwa kupewa lile walilolitaka, lakini nchi nyingine maandamano huwa sababu ya kupata kile ambacho unakitaka. Hapa kwetu huko nyuma kuliwahi kuwa na maandamano mbalimbali ya siasa. Wanasiasa wanawaamrisha wafuasi wao waandamane kwa ajili ya kutaka jambo fulani, lakini hawakupata lile jambo zaidi ya kupigwa virungu na wengine kupigwa risasi na kuumia viungo. Ndugu zangu, huu mwili huu ukishapata jeraha hautakuwa sawa sawa na kipindi kile kabla haujapata jeraha. Sasa kama unakumbuka, uliwahi kuona au kusikia kwamba kuna watu huku nyuma waliandamana wakavunjwa viungo, halafu wewe bado hiyo tarehe 23 unatoka barabarani eti unakwenda kuandamana, wewe utakuwa hukuishi hukuyafanyia kazi mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, utakuwa hukuelewa mafundisho haya, kwa sababu maandamano sio dini. Alafu kibaya zaidi, yule ambaye anakuamrisha kuandamana, yeye yuko nyumbani kalala na mkewe, wewe barabarani unaandamana, ukivunjwa viungo, kwani hana habari kwamba kuna mfuasi wangu amevunjwa viungo, yuko hospitali Muhimbili. Ile si dini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa ninawapenda sana na Muislamu mwenzako mtakie kheri, nawaomba sana sana, hiyo tarehe 23 acheni waandamane wao, nyinyi msiandamane. Ukiandamana utakosa hapa, ukivunjwa mguu utakosa. Kwa hiyo hiyo tarehe 23 nenda katafuta ugali wako, waache waandamane, wewe nenda katafuta ugali wako. Una viungo vilivyosalimika, viungo kamili kabisa, bado ugali wako unaupata kwa taabu. Sikwambii ukivunjwa viungo. Kuna wengine watasema kwamba yule katumwa. Sikutumwa. Kwanza mimi sina chama, mimi sina chama.